Karia mtazamaji, karibu sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani. Timu za Azam na Simba zimetoka suluhu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Simba kucheza katika uwanja huo kwa mechi ya ligi. Nahodha wa Azam FC Himid Mao na mlinzi wa pembeni wa klabu ya Simba Erasto Nyoni wamesema mchezo huo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili.
Tatu mchezo wa nyumbani, lakini unaangalia mpinzani wako ni nani. Nafikiri game leo ilikuwa nzuri na kwa haya matokeo ya mwisho nafikiri yalistahili kwa timu zote mbili. Kusema kweli, game ilikuwa nzuri, tulicheza vizuri kwa upande wetu na walicheza vizuri kwa upande wao. Kila timu ilipoteza baadhi ya nafasi na mwisho wa mchezo tumetoka bila bila.
Mechi kwamba ilikuwa nzuri na ilikuwa ngumu. Tunashukuru kwa matokeo tuliyopata. Kila timu imejitahidi kucheza, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga. Kwa hiyo tumepanga matokeo kama haya, tupata pointi moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Singano anamwekea Domayo, cheza golikipa Aishi Manula. Zile dakika 3 zimeshamalizika. Filimbi ya referee Ludovic Charles inaashiria mbungi imemalizika kwa suluhu.
Kwa matokeo hayo timu zote mbili zimegawana alama moja moja kila moja na hivyo kufikisha alama 4 baada ya kushuka dimbani mara mbili, lakini Simba inaongoza ligi hiyo ikiwa na uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa. Na huko jijini Mbeya, timu ya Majimaji ya Songea maarufu kwa jina la Wanalizombe imetoka sare ya kufungana bao 2-2 na Tanzania Prisons iliyokuwa nyumbani kwenye dimba la Sokoine. Michezo mingine ya ligi hiyo itachezwa hii leo ambapo Njombe Mji itaikaribisha Yanga katika uwanja wake wa nyumbani wa Sabasaba. Mtibwa Sugar itacheza na Mwadui FC, Singida United dhidi ya Mbao FC, Kagera Sugar na Ruvu Shooting nao Mbeya City wakikipiga dhidi ya Ndanda FC.